Hivi karibuni kumekuwa na tatizo kubwa la vijana wa Kirundi wa kike na wa kiume wanaosafirishwa kuingia nchini mwetu kwa njia zisizokuwa halali, lakini wengine inaonekana wana pasipoti zao na wamegongewa mihuri. Sasa kwenye utafiti wetu, kwenye upelelezi wetu, kwenye intelijensia zote tulizokwisha kuzifanya, tumebaini kwamba kuna watu wako upande wa Burundi, wanaweza kawa ni Watanzania au ni Warundi au watu wa mataifa mengine, lakini wanafanya biashara hizi na watu wa mataifa mengine kwa ujira wote ule. Bahati mbaya ni kwamba wenzetu hawajatuambia ukweli kwamba ni kiasi gani kinatolewa kwa kila mtu anayetakiwa kusafirishwa, lakini inasadikika kwamba zaidi ya shilingi 500,000 za Kitanzania zinalipwa kwa mtu mmoja kuwezeshwa kuvuka mpaka. Sasa ndani ya pasipoti hizi, cha ajabu ni kwamba kuna mihuri imegongwa. Kwa kitaalamu, sisi kama maafisa uhamiaji, mihuri hii kwanza tunaweza tukaita ni feki. Ni feki kwa sababu gani? Kwamba watu tuliowakamata leo ambao baada ya kuwachukulia maelezo tuwapeleka mahakamani wana pasipoti za Burundi, lakini mihuri iliyogongwa ndani, kuna muhuri wa Burundi ambao ni kituo cha Mugina. Bahati mbaya kituo cha Mugina hakiko karibu na Kabanga. Lakini pia muhuri wa Tanzania uliogongwa huu ni feki kwa vielelezo vyake, lakini pia hata mahali mtu mwenyewe alikotakiwa kuingilia sio kwenyewe. Hiki ni kituo cha Manyovu, kiko mkoa wa Kigoma, mpakani mwa Tanzania na Burundi. Sasa tutashangaa kwamba mtu aliyegongewa Burundi Mugina akagongewa Tanzania kituo cha Manyovu aje aingilie Kabanga. Ndugu wananchi, kama tunavyowaona watu hao ni 39, 13 wameingia na pasipoti zao na 26 hawana pasipoti. Lakini katika hao 39 Watanzania wapo 4. Watanzania naomba mnyanyuke, msimame juu. Tanzania simameni juu. Watanzania wasimame juu. Hao wenzetu wanatuhumiwa kwenye zoezi la kushiriki biashara hii haramu. Kuna conductor, no, agent wa gari, wa mabasi stendi, kuna watu wa mahoteli ambao wao wanawalaza watu wenyewe, lakini hata majina yao hawaandiki. Wana pasipoti, hata pasipoti zao namba hawaziandiki. Kwa hiyo nitoe rai kwa wenzetu wafanyabiashara wa mahoteli Kabanga, wilaya ya Ngara na mkoa wa Kagera wote, kwamba wajibu wetu kwa swala zima la ulinzi na usalama ni kuhakikisha kwamba kila mgeni anayeingia katika eneo lako anatambulika. Wananchi, nawaomba kwamba pale mnapoatilia shaka watu ambao hamwajui, tuwatolee taarifa. Kwa hiyo niseme kwamba hawa tuliowakamata siku ya juzi na jana tutawafikisha katika vyombo vya sheria, lakini pia nitoe rai kwamba na angalizo, sasa ndio kazi imeanza. Kazi imeanza, itafanyika kazi usiku na mchana na kwenye njia zote. Tuwaombe wananchi, watendaji wa serikali, vyombo vya ulinzi na usalama, tupambane.